Lakini pia tukasema tulikuwa tunazungumzia kanuni zile nne ambazo tuliongea. Kanuni ya kwanza tukasema ni kuomba lolote kwa jina la Yesu, na kanuni ya pili tukazungumza pale tunapoomba lolote kwa jina la Yesu basi lazima tuamini. Hiyo ni kanuni ya pili, lazima tuamini ya kwamba lolote tunaloliomba kwa jina la Yesu litafanyika. Na kanuni ya tatu tulisema ni nini?
Uwe mtakatifu.
Utakatifu. Utakatifu ni kanuni ya tatu, lakini hiyo ilikuwa kwa lugha nyingine au kwa lugha rahisi ndiyo kanuni iliyokuwa ya msingi kuliko zingine zote, alafu ikifuatiwa na imani, alafu ikifuatiwa na maombi kupitia jina la Yesu, alafu ikifuatiwa na kanuni hii sasa ya nini? Ya kuomba maombi yenye malengo. Yesu alishamwaga damu yake. Anasema hakuna mwenye upendo kuliko huu, hakuna mwenye upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake, kwamba alishakubali kutoa uhai wake kwa ajili yetu na akatuita sisi marafiki. Anasema hatuiti tena watumwa, badala yake anatuita sisi kuwa ni marafiki. Kwenye mstari ule wa 16 anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si ninyi mlionichagua, haya ni maneno ya Yesu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, na nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa. Matunda yenu yapate kukaa. Kwa nini anasema mkazae matunda? Kwa maana kwamba mwende mkahubiri, lakini mnapohubiri Injili hakikisheni ya kwamba mnahubiri yale ambayo nimewaagiza. Hakikisheni ya kwamba mnahubiri yale ambayo nimewaamuru, na kwa kufanya hivyo ndipo mtakapokuwa rafiki zangu. Na kwa sababu mtayafundisha na kuyahubiri yale niliyowaamuru, Biblia inasema ndipo matunda yenu yatakapokaa, ndipo matunda yenu yatakapokaa. Wale mtakaowahubiria, wale watakaookoka kupitia injili zenu wataimarika katika maisha yao ya kiroho. Wale watakaosikia injili na mafundisho kutoka kwenu watakuwa imara katika maisha ya kiroho, na hawatayumbishwa yumbishwa wala hawatatangatanga. Kwa maana hiyo ni kwamba matunda yatapata kukaa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ndipo anasema tukisha enda na tukazaa matunda yatakayokaa, yatakayodumu. Anasema sasa hapa ya kwamba ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaendelea kuona jinsi ambavyo jina la Yesu ni la muhimu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu ni muhimu sana kwa mtu aliyeokoka. Sasa zamani hizi pia kumekuwepo na msukosuko kwenye ulimwengu wa roho, kwenye maisha ya kiroho ya watu wengi. Sasa hivi watu wengi hawaamini kwamba wakiomba lolote kupitia jina la Yesu linaweza kufanyika. Kumekuwa na tatizo hilo, kumekuwa na shida hiyo. Mtu akiomba kupitia jina la Yesu haamini kwamba jina la Yesu linatosha kufanya kitu. Wanafika mahali watu wanaamua sasa waweke na vitendea kazi, waweke, kuna vifaa wanaviita vifaa vya kiroho ambavyo kazi yake ni kulisaidia jina la Yesu, kulisaidia au kuliongezea nguvu jina la Yesu. Hivi jamani, nataka niulize, kweli hivi vitu vina uwezo wa kuliongezea nguvu jina la Yesu? Bwana Yesu atusaidie sana. Au kama si kupotosha imani ni nini? Kwani Yesu alituagiza tuongeze nguvu kwenye jina lake? Yesu alituagiza tuombe kwenye kupitia vitu hivi?
Hapana.
Kama si kupotosha imani ni nini? Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na imefika mahali kanisa sasa limepotea. Ukimwombea mtu kupitia jina la Yesu haamini kwamba kile ulichomwombea kinaweza kufanyika. Haamini wala hakubali kabisa, hakubaliani.
Anahisi kana kwamba yale maombi yako hayatoshi. Anatamani ampate mtu mwingine atakayeweza kumwombea ili maombi yake yale yapate kumsaidia, ili kwamba mtu huyu apate kusaidika. Nataka nikwambie mpendwa, Yesu alituagiza kuomba lolote. Alituagiza. Tumeona maandiko mengi. Kwa wewe unayetufuatilia kwa mitandao ya kijamii, unaweza kufuatilia pia klipu zingine zilizotangulia, unaweza kuendelea kuzifuatilia, zinakuonyesha maandiko mengi. Yesu akiongea, akituagiza tena kwa msisitizo, tena kwa msisitizo, akisema ombeni lolote mtakalo kwa jina langu. Mahali pengine anasema hata sasa hamkuomba lolote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata. Yaani tuombe kwa jina la Yesu, wala si kuomba kupitia vitu vitendea kazi ambavyo sasa hivi ndivyo watu sasa hivi wameamua kuweka matumaini yao, kuweka imani zao. Lakini nataka nikwambie, sitaki kusema kwamba moja kwa moja ni dhambi kufanya hivyo. Sitaki kusema hivyo kulingana na vile watu wanavyofanya, wanajua wenyewe. Ikiwa ni Mungu aliwaagiza ni sawa, ikiwa wamejiagiza wenyewe kwa kutafuta maslahi wanajua wenyewe, hayo watayajua wenyewe. Lakini mimi ninahakikisha kwamba ninafundisha mafundisho ya neno la Mungu kama vile Yesu aliye mwalimu wangu na Mwokozi wangu anavyoniagiza. Katika Agano la Kale mafuta yalitumika, yaliwakilisha uwepo wa Roho Mtakatifu. Hivyo walitumia mafuta katika kuwasimika wafalme, hata kwa mambo mbalimbali ya kiroho, kwa sababu mtu yeyote alipopakwa au kumiminiwa, kwa sababu mtu yeyote alipopakwa au kumiminiwa mafuta ndipo alijazwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu katika Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa hajajidhihirisha waziwazi kama sasa, ila alikuwa kwa mtu mmoja mmoja kwa ajili ya kazi maalum. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Tunaangalia mfano mzuri, Samueli. Samueli alimpaka mafuta Sauli. Samueli wa kwanza sura ya 10. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza. Biblia inasema, ndipo Samueli akatoa chupa ya mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ukiendelea na andiko hilo utaona kwamba baada ya Sauli kumiminiwa mafuta, ndipo Roho wa Mungu alipomjilia juu yake. Ndipo Roho Mtakatifu alipomjilia juu yake. Tena Biblia inasema akamjilia kwa nguvu na akaanza kutabiri. Alipokutana na manabii akaanza kutabiri kama vile wale manabii walivyokuwa wakitabiri. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Yesu asifiwe sana. Hii ni katika Agano la Kale. Wakati huo Roho Mtakatifu alikuwa hajadhihirika waziwazi. Kwa hiyo mafuta yalikuwa yanatumika kama kiwakilishi, kama kumwakilisha Roho Mtakatifu katika Agano la Kale. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ukiangalia hapa hapa katika Agano la Kale, katika Agano la Kale hapa hapa tunamuona Samueli anampaka mafuta Daudi kuwa mfalme pia wa Israeli. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Samueli ile sura ya 16 mstari wa 13. Biblia inasema ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pia tunamuona Daudi anapakwa mafuta, anapakwa mafuta, anapakwa mafuta, na baada ya hapo kupakwa kwake mafuta ilikuwa ni kwa ajili ya kukaa kwenye kiti cha ufalme. Na haya yote yalikuwa yanafanyika, walikuwa wanaongozwa na Roho wa Mungu. Mungu ndiye alikuwa anazungumza nao. Lakini ukumbuke ni kwa sababu Agano la Kale Roho Mtakatifu alikuwa bado hajaweza kudhihirika ndani ya watu. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Sasa tunamuona Tunaangalia hapa. Kuna mtu mwingine pia alipakwa mafuta. Kuna mtu mwingine pia alipakwa mafuta. Nabii Elisha, Wafalme wa Pili sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 6. Nabii Elisha akamwita mmoja wapo wa wana wa manabii akamwambia, jikaze viuno, ukachukue chupa hii ya mafuta mkononi mwako ukaende Ramoth Gileadi. Mstari wa pili, utakapofika huko mtafute Yehu mwana wa Yehoshafati mwana wa Nimshi, ukaingie ukamtoe miongoni mwa ndugu zake, ukamchukue katika chumba cha ndani. Kisha mstari wa 3, kisha utwae chupa ya mafuta ukayamimine juu ya kichwa chake, ukaseme, Bwana asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli. Ukafungue mlango ukimbie, wala usikawie. Basi yule kijana, yule nabii kijana akaenda akafanya kama akaenda Ramoth Gileadi. Naye alipofika, tazama majemadari wa jeshi walikuwa wamekaa, naye akasema, nimetumwa neno kwako, e jemadari Yehu. Yehu akasema, kwa nani kati yetu sote? Akasema, kwako wewe, e jemadari. Mstari wa 6, akainuka akaingia nyumbani, naye akayamimina yale mafuta kichwani pake, akasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nimekutia mafuta uwe mfalme juu ya watu wa Bwana, yaani juu ya Israeli.
Akainuka akaingia nyumbani, naye akayamimina kichwani mwake ni juu ya watu wa Bwana, yaani juu ya Israeli.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Tunaona mafuta yalitumika pia katika Agano la Kale. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Yesu atusaidie sana.
Amen.
Katika Agano la Kale mafuta yalitumika kumweka na kumsimika mfalme. Bwana atusaidie sana. Sasa kuna mtu mwingine anaweza kaanza kujiuliza, vipi sasa mchungaji, unataka na sisi tuanze kutumia mafuta? Fuatana na mimi, utapata kuelewa vizuri, utapata uelewa mzuri kabisa, na hakika Mungu atakusaidia kupata kujua ulimwengu huu tulio nao ni wa namna gani. Kadhalika katika Agano Jipya tunawaona baadhi ya watu waliowaombea watu kwa kupaka mafuta. Kwa mfano, wanafunzi wa Yesu waliwapaka watu mafuta. Yakobo pia aliagiza watu wapakwe mafuta, japokuwa mambo hayo sio fundisho la kibiblia katika zamani hizi, kwa kuwa Yesu hakuwaagiza kufanya hivyo. Hebu tutazame maandiko. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Yesu atusaidie sana. Marko.
Amen.